Tuzungumze kwanza.
Kaka, unaongelea mume.
Tuzungumze. Ndio maana nikasema tuzungumze.
Hapa unaongelea mwanaume ambaye nimeanza naye maisha chini.
Ndio maana nikasema tuzungumze.
Sio, unaelewa vizuri. Alafu huyu kajamba nani aje kutembea na mume wangu mimi?
Ndio maana nikasema tuzungumze.
Eh? Yaani mimi anigeuke, yaani mimi
Sikia. Sikia mama, dada inuka.
Mzunguko huu, wewe msichana umekuja kuharibu ndoa ya mwanangu.
Mama dada kaa hapa hivi.
Hivi mimi kwa sababu nimekosea nini?
Samahani. Nakuomba dada, nakuomba.
Kwa hiyo umetoka kwenu kuja kuharibu ndoa ya mwanangu, sivyo?
Dada, nakuomba.
Sasa mbona watu wananipanikia mimi jamani?
Sio kukupandikia wewe, wewe umekuja kuharibu ndoa ya mwanangu.
Kaka.
Mama, dada nakuomba kae hapa.
Mpigieni simu aje.
Huyu arudi kwao.
Ngoja mama naomba dada kae hapa. Dada kaa hapa hivi ili tulete amani.
Wewe rudi kwenu.
Nakuomba dada yangu tafadhali.
Sawa, mimi kaka nitakaa.
Sawa, nakuomba.
Ila nataka nimuulize maswali.
Wewe unaenda wapi dada?
Naona sasa kama
Wewe
Ah, sasa unaenda wapi?
Unajua usifanye wewe ndio na uchungu hapa.
kwa mengi.
Usifanye uchungu ndio una uchungu kuliko mimi, sio unielewa.
Rudi hapa dada.
Naomba urudi hapa.
Rudi basi.
Unarudi au nikupate?
Tunazungumza au umepigwa?
Sijapigwa ila naona sasa mtu wa mama yako ananipanikia.
Hebu muulize, anarudi kukaa ama nimfuate?
Nishasema mimba ni ya sasa, niseme mimba ya nani?
Wewe umetoka kuja kuharibu ndoa ya mwanangu afu kaa.
Wewe kwani nani amekwambia mimba sio sasa? Kaa pale.
Maana naona pale ushaanza kusema sijui
Wewe, nitarudi hapo nitarudi wewe.
Kaa hapo. Kaa hapo basi. Nakuomba usisababishe fujo hiyo.
Sasa nakaa, lakini sitaki kugombana na mtu.
Sawa, kaa hapo.
Sijaja kwa shari hapa kaka yangu.
Eh.
Nilikuwa naomba muulize kitu kimoja. Sasa hivi ishabainika na mahusiano na bosi wake. Na mimi jana katoka kunitusi. Basi muulizeni jibu moja basi. Hiyo mimba ni ya bosi wake au ya kwangu?
Kama uulize nini? Uulize nini? Lakini tukashasema muda atembea na mume wangu.
Sikia.
Kama mimba ni ya mume wangu.
Ah. Ngoja ngoja.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Ukasema kwamba jamaa amesoma faragha za mimi na
Hapa tarehe hiyo, si hapa.
sawa. Hii ndo jana. Ambaye ni tarehe 15. Mtazamaji, na kusomea message za tarehe 15, tarehe 15 za brother hapa pamoja na mpenzi wake ambaye umemsave Kulu, si ndio? Zilituma message of course ndefu ndefu tu za huyu mdada peke yake kadhaa, afu ya kwako naiona kwa chini hapa. Alikwambia nikujuze tu, nimechoshwa na wewe. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Unajificha kwenye kivuli cha upambanaji kila siku una. Nimechoka haya maisha, na naomba nikuambie, ifike wakati ufanye yako nifanye yangu. Hiki kiumbe kisikupe jeuri ya kuona mimi ni wako. Mimi sikuhitaji katika maisha yangu, wala sihitaji kauli yako ya kwamba unanipambania mimi. Wewe unapambania maisha yako na umaskini wako, si ndio? Message ya kwanza. Message ya pili akakwambia, ukujibu hapo, akakuchapa na ingine, akakwambia unakumbuka ni mara ngapi nimekuambia kwamba ili uwe baba lazima ubebe majukumu. Wewe mtu gani una hata kifua cha kubeba majukumu? Mimi siwezi kuishi kwa porojo zako, natakiwa niishi kwa kipato, mwanamke kupendeza. Tazama wanawake wenzangu wanavyoonekana huko, tazama mimi nilivyo. Ifike wakati utambue mimi ni mwanamke na si mwanaume. Ya pili, si ndio?
Ndio.
Wewe ukamjibu ukamwambia, meseji zako zinaniumiza, niko barabarani. Hivi mtu akipata tatizo katika mazingira kama hayo utamlaumu nani? Si ndio?
Ndio.
Akakwambia wewe ukitaka kufa kufa tu, hakuna kukulilia hapa. Mimi nakwambia ukweli, ujue kwamba mimi nimechoshwa na wewe. Kama vipi kila mtu apite njia yake, kwani ni lazima uwe na mimi? Si ndio?
Ndio.
Ukaambia jambo dogo unafikia mbali hivyo, kosa langu ni nini? Kukupenda kwa dhati au sio? Akakwambia kupenda kupenda unakujua wewe. Wameshindwa kupendana Harmonize na Kajala, utakuwa wewe? Hebu kuenda kule, tafuta pesa, acha mambo yako ya kutia huruma. Sasa hivi mimi maisha yangu naangalia zaidi pesa na sio upendo. Hiki kiumbe, haya maisha yangu nitaendesha vipi bila msaada wa mtu yoyote, si ndio?
Ndio.
Akakutumia ingine akakwambia, naomba tuachane, fanya maisha yako, mimi sikuhitaji kusema kweli, unanichefua vibaya mno nikikuona. Kwanza mwanaume gani unashindwa hata kujipenda we mwenyewe? Tazama namna gani unashindwa hata kuonekana kama wenzako. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Hizo pesa unatafuta kila siku unazipeleka wapi? Ukamwambia Kurusumu, naomba unielewe na utambue mimi ni kijana mpambanaji na napambana kwa ajili yako na kwa ajili ya kiumbe chetu. Akakwambia kiumbe chako ya nyoko. Ehe, kiumbe chako ya nyoko, hakuna kinachokuhusu hapa, fanya mambo yako kijana. Mdomo umekulefuka, eti kiumbe changu, kiumbe chako bongo, toka hapa na unikome, sitaki kuona simu wala meseji yako. Najua utahaha kunitafuta, ukizidisha sifa na kublock. Hiyo ndio ilikuwa meseji ya mwisho. Ndio maana ulikuwa unataka hizo meseji tusizione
Baba, fanya kazi, tafuta pesa.
hapa.
Afanye kazi, atafute pesa.
Na kama mwanamke ambaye umesema umewekeza nguvu hivyo kutafuta kidogo kidogo umpatie, anawezaje kukuambia maneno ya kejeli namna hii?
Ndio maana nikakwambia mimi mwenyewe sielewi, labda tu stress zake. Ndio maana mwanzoni
Stress ndo mtu anatupa maneno namna hii?
huwezi jua mtu huko amekutwa na nini
Kaka Ivan, inawezekana huyu
Naam dada yangu, mimi yani nazidi kupata, mwili wangu nazidi kushika joto.
Sele bado kijana mdogo sana, hajui maisha.
Yeah, Sele anaonekana
Ila kwa mimi hapa nilipofikia, huyu kuna sehemu anategemea, yaani kuna sehemu anapata jeuri ya kuongea kwamba mwenzake ambaye ana maisha magumu.
Ya kuongea hiyo. Haiwezekani wewe ndio ungekuwa mtu anayekutegemea afu akwambie maneno kama hayo.
Haiwezekani,
Wewe dada unaweza kumwambia hivi mume wako?
siwezi. Ana maisha gani huyu binti? Nyumbani kwao anahitaji yeye ndo asaidie nyumbani kwao. Leo akawa mjeuri kwa mtu ambaye amekubali kumsaidia, ina maana ana mtu nyuma yake anayempa jeuri, afu ananizunguka mimi.
Sele, umeanza kuelewa kitu au bado umezama kwenye dimbwi la mapenzi ya binti Kurusumu na tunaona kama tunakupigia gitaa?
hapo. Yani kuna kitu kama nakipata mnaposema kwamba kuna sehemu ameegemea, afu nyuma mlisema kwamba bosi wake anataka ampangie chumba, labda
Sio chumba anataka.
Sio nyumba baba, nyumba na biashara juu.
sawa. Sasa labda ndio sehemu hiyo. Sasa anaona anaenda kuwa na biashara nyumba nini, ndio inampa jeuri.
Na unapiga boda ya mkataba au ni boda boda yako?
Mkataba nishamaliza sasa hivi ni ya kwangu.
Sasa hivi ni ya kwako. Kwa sasa hivi upeleke hesabu.
Ndio.
Kwa maana yake hata kama ungemchukua kumtunza naweza.
Inawezekana.
Sasa kaka, mwanamke ambayo bado hujamuoa, sio mke wako, ni mpenzi tu, anakuwa na nguvu ya kukutumia message kama hizi. Ndio huyu unataka umchukue umweke ndani.
Namchukua kwa sababu hakuwahi kunifanyia hivi awali. Umeona?
Kwa nini sasa afanye sasa?
Ndio nawaambia sasa labda inaweza ikawa jeuri ya hiyo nyumba na biashara. So unajua wanawake huwa wanabadilika.
Dada, kusema wewe dada yangu mimi na naanza kama kukuonea huruma, ila huruma sio malezi. Kwa sauti ya Mo Talent Oil chafu. Umeona dada yangu eh?
Nimeona kubwa sana.
Hapa kuna jambo kubwa sana, kwa sababu sio rahisi mwanamke ambaye amepewa ujauzito na huyu kijana bodaboda ndo anamtegemea kwamba akitoka kwako ndo eti huyu amchukue, alafu amwambie maneno haya.
Yaani kwanza mimi ananichanganya. Kwa nini ananizunguka na maneno nyuma? Eh? Kumbe wameshafikia huku. Hizi message ni kali sana, akamtumia mwenzie. Na mpaka na hapo mwenyewe umesikia nilipompigia simu hapa.
Ndio.
Amesema swala wako vizuri, wanaelewana vizuri.
Ndio.
Sasa imekuwaje?
Kumbe hawaelewani.
Kumbe waelewani. Eh? Ina maana kuna vitu vingi anavijua. Kuna vitu ambavyo kinaendelea kati yeye na mume wangu. Yaani nasa anaanza kupata picha.
Mama umeona?
Nimeona na nimeyasikia
Umeona mambo yalivyo ya moto eh?
sana.
Alafu mbona kama inaonekana huyu binti ni mtu wa mambo mengi? Mbona uliniambia ni binti fulani mpole msi? Mbona anaonekana ana mambo mengi? Anawezaje kutoa maneno machafu hivi?
Kakaangu, unajua nikwambie, tabia ni kama ngozi. Una ngozi nyeusi, hata uichubue kiasi gani, kirudi kwenye asili itakuwa nyeusi tu.
Lakini uliniambia ni binti mpole, anatoka familia
Ndio maana nimesema sasa tabia ni kama ngozi, kwa sababu mwanzo alipokuja hiyo tabia ambayo alikuwa anaionyesha, si nilikwambia tangia mwanzo, hata mume wangu alikuwa hawezi kumwangalia usoni, lakini hivi karibuni ndio ameanza kuonyesha tabia za ajabu. Kwa hiyo hizi sasa hivi inaonekana ndio tabia zake, sababu hawezi kuandika message kama hizo za ovyo, eh?
Za ovyo.
Kumtukana mwenzie kama hivyo, mtu ambaye mlikuwa katika mahusiano, mlikuwa mnapendana, afu akamtumia jana, na maana alikuwa huko nyuma alikuwa vizuri, eh?
Ndio. Changamoto hiyo.
Na jana ndio hiyo hiyo ambayo mume wangu aliongea mbele yake kwamba atapangia nyumba, atafungua na biashara.
Kwa maana maanake bila shaka hapa kuna jambo ambalo sisi hatulijui.
Kuna jambo.
Hapa kuna jambo.
Hapa
Ukienda mbele, ukienda nyuma, ukijiuliza tu wewe mwenyewe maneno jinsi yanavyozunguka, hapa kuna jambo.
Sele, kwa nini ulikuwa mwepesi sana kukubali swala kama hili au ndio hutaki dhambi?
Swala la mimba. Kwa sababu
Kwa nini hukutaka kufanya uchunguzi ujue ABCD hivyo?
Kwa Kulthum ni mwanamke ambaye yani ndo Nampenda, alafu mimi ndo nilikuwa naye muda mwingi, umeona.
Unampenda.
Alafu ukiangalia Kulthum muda mwingi anashinda ndani, labda nikitoka natoka naye mimi. Natoka naye mimi namrudisha mwenyewe.
Na huyu tabia hii ya mahusiano na Kulthum wewe ulikuwa unajua dada?
Mimi nilikuwa sijui.
Ndo mimba imewaumbua.
Yaani mimba ndo nimekuja kujua kama na mahusiano. Na ndio maana sikuwa mkali kwa sababu nikiangalia umri wa Kulthum. Kama mwanaume amekubali wala haina tatizo. Shida ni kwamba mwanaume akikataa ujauzito.
Sio mdogo mdogo, ni mkubwa mkubwa.
Ni mdada, ni mdada kwa kweli ambaye ana uwezo wa kusema abebe mimba azae mtoto atamtunza vizuri tu kwa msaada wa mwanaume aliyompa mimba. Ndio maana alivyoniambia sikushtuka.
Ukuwa na noma.
Kwamba kama muhusika amekubali hilo halina tatizo, kwa mwanzo wa familia yako, ila kwa sababu tunasema ukifanya hivi ndo
Mimi nani nipinge? Anaendelea na mambo mengine.
Kwa hiyo mimi sikuona tatizo.
Tatizo.
Na huyu kijana mimi namjua ni mstaarabu sana, hata kijua ni sifa yake ndo kuu ndo hiyo. Mpole, mstaarabu kama unavyomuona.
Na ustaarabu kwa upande mwingine ndio unaomponza.
Kabisa.
Umesikia sasa?
Naam.
Ustaarabu huo ndio utakuponza.
Kivipi yani?
Yaani kwa sababu wewe hutaki kuipa akili yako kazi ya kuchanganua mambo, kujua ipi ni negative, ipi ni positive, wapi nifanye nini, wapi nifanye nini. Usiwe mtu wa kukubali kila kitu. Haimaanishi kwamba sisi vijana wenzako hatupati taarifa kama hizo. Tunapata taarifa kama hizo, ila unapopewa taarifa unaipokea kwa dhati, kwa sababu of course masuala ya ujauzito sio habari mbaya, ni habari njema. Lakini ikifika hivi bado hujajipanga kimajukumu ni habari mbaya. Umeona? Au ikifika hivi bado maisha hayajanyooka ni habari mbaya, kwa sababu inabidi maisha yanyooke ili hata watoto wakija wasiteseke. Umeona? Jambo kama hili ulipolipokea tu, kwanza ulitakiwa ufanye investigation ya kutosha, yaani ufanye uchunguzi wa kutosha. Kwanza ujue Kulthum mbali na wewe ana mazoea na watu gani, ni mtu wa namna gani. Yaani labda ungeshindwa hivyo vitu vyote, dakika ya mwisho ndio ungekutakiwa kukubali bila fact.
Ndio maana nikakueleza kwamba yani Kulthum ni muda mwingi ni mtu wa nyumbani, ashinda getini. Umeona? Akitoka mimi ndo namtoa. Mimi ndo namrudisha.
Ni kweli ile anaosema kwamba Kulthum muda mwingi mtu wa ndani?
Kakaangu Kulthum nimekaa naye. Sijawahi kumsikia akisema anaenda kwa shangazi, anaenda kwa mjomba, mtoto Labda kwa rafiki.
wala kwa rafiki.
Na muda pengine ninavyotokaga kwenda zile eka zangu, akitoka mimi nikimtuma simu kwa Sele, Sele mpeleke Kulthum sehemu fulani. Yaani kama Kulthum kuna sehemu anazijua kwa mtaani, ni kwa sababu ya nani?
Ya Sele.
Kwa sababu ya Sele. Basi.
Kwa hiyo ni kweli anachokisema huyu.
Kwa maelezo yake naweza nikakiri. Kwa maelezo, sababu ni watu ambao hata mara nyingi share kwa kutaga wanapiga story.
Story, ndio.
Nikasema sio mbaya, ni watu ambao wanapoteza tu muda. Kwa hiyo sikuwa na shaka juu ya Na namwamini huyu kijana.
Ukuwa na wasiwasi. Kwa hiyo kujua kama anaweza kuwa na mahusiano naye.
Kwa mahusiano leo inawezekana, unajua yule mtoto wa kike, huyu mtoto wa kiume na elimu zao zina
Huyu mtoto wa kiume. Kwa maana ni mtu ambaye unataka kumbana, ulimpa uhuru wake.
Unajua dada, matukio ya dada kazi unayafahamu, Kumbana na msichana ambaye yuko kwenye matured hivyo, lakini yani kusema kutoka kwenda kwa marafiki tofauti tofauti, hapana.
Ni kweli, ni kweli. Hamna kitu kama hicho. Sasa mimi nadhani sasa hivi next stop tumpate Kulthum hapa. Itakuwa jambo rahisi na ndio itakuwa jambo zuri, kwa sababu wewe Sele, kwanza kitu cha kwanza naomba uwe upande wetu.
Sawa.
So anafika Kulthum hapo, umemuona tayari ndo nyongo mkaliaini, unaanza kutukataa. Hebu kuwa upande wetu kwanza, tumtikise. Lengo sisi sio baya, lengo si tujue ule ujauzito ni kweli wako, na kama ni ujauzito wako, kwa nini majukumu hayo wanataka kubeba watu wengine ambao hauwahusu? Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kubali kubeba jukumu sio lake. Uongo mama?
Ni kweli. Aitwe hapa aulizwe, yeye ndo atakaye tupa majibu sahihi.
Au dada mwenyewe kwa upande wako unaonaje?
Mimi kaka naona sawa, yani nilivyovurugwa. Yaani kama mnamchelewesha tu.
Wewe mpigie afike hapa Kulthum. Akishafika Kulthum hapa, itabidi sasa tujue ABC za hili jambo. Itabidi tujue. Wala hatuna cha kuficha, ni lazima tujue kila kitu kiwe bayana. Mtazamaji wa Maabara ya Mahusiano, mimi top content creator Ivan Oneseven, nikukumbushe tu kuhakikisha umesubscribe to my YouTube channel hapo. Lakini sasa hivi anapigiwa Kulthum, yeye ndio mwenye ujauzito wa naanza kuchanganyikiwa, mwenye ujauzito wa brother hapa ambaye anaitwa Selemani.
Kulthum.
Abe.
Unafanya nini? Unafanya nini saa hizi?
Nimepumzika, nishamaliza.
Umemaliza kazi zako eh? Na vipi Epi, amesharudi shule au bado?
Bado.
Basi sawa. Sasa fanya hivi. Hebu Chukua nani, chukua hela unapochukuaga. Afu uje huku Sinza kwa Lemi. Chukua boda faster uje huku.
Wapi?
Sinza kwa Lemi. Wewe chukua tu boda, ambie nipeleke Sinza kwa Lemi.
Alafu nikifika hapo
nipigie.
Ah, sawa.
Kisha unafunga milango.
Ah,
sawa.
Vipi mama?
Nimechoka na mambo ya vijana.
Mtazamaji, tunamsubiri dada Kulusumu afike hapa, tutaendelea.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.